Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kwa ufikiri kwako rafiki, kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri na kufikiri vizuri na kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu ambao ni uchambuzi wa kitabu cha Waefeso. Tuko katika mlango ule wa pili ama sura ya pili, na kipindi chetu hichi ni kipindi cha 6. Na kwa maana kama hujaweza kusikia vipindi vitano vilivyopita katika sura hii ya pili, fanya hivyo. Na pia kama hukuweza kusikiliza ile sura ya kwanza, basi pia ningekushauri uweze kufanya namna hiyo, kwa sababu katika kitabu cha Waefeso tunapata picha ya kile ambacho Mungu amekwisha kukifanya kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, kile ambacho Mungu amekwisha kukifanya kupitia neema yake. Kwa lugha nyingine, mpango mzima wa wokovu unaanikwa na kuwekwa wazi katika kitabu hichi cha Waefeso, na mpango huu unawekwa wazi kutokea kwenye upande wa Mungu. Kwamba upande wa Mungu, kwa sababu shida ni kwamba kama ambavyo nilikuwa nikisema, ukiangalia wokovu kutoka kwenye upande wa mwanadamu utakwama, lakini ukiangalia kutoka kwenye upande wa Mungu basi utaelewa mambo mengi zaidi, na itakupa uhuru zaidi, na itakufanya ufurahie zaidi kile ambacho Mungu amefanya kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nao ukaunganishwa kwenye grupu la mwanafunzi wa Kristo na ukapata mafundisho ya kila siku saa 10 alfajiri. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo. Lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikia. Nakupa hongera sana sana. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, nasema asante sana. Na mwisho natoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa, watu wengi zaidi waweze kuguswa na maisha yao yaweze kubadilika. Kazi yako ni njema, endelea wala nawe usichoke. Kumbuka ninyi nyote watatu, kila mtu anafanya kwa nafasi yake, basi kazi ya kujenga mwili wa Kristo inakuwa ni rahisi zaidi. Hivyo nasema neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe kwenu ninyi nyote. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tulikuwa kipindi kilichopita tulikuwa tumeangalia mstari wa 11 mpaka wa 12, na tukaona anasema, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Kwa hiyo anasema kwa sababu ya kutokuwa na Kristo ilisababisha ninyi msio sehemu ya maagano ya ahadi ile, nini? Ahadi ya Roho Mtakatifu. Lakini pia kwa sababu ya kutokuwa na Kristo pia ilisababisha msiwe na tumaini. Na tatu, kwa kutokuwa na Kristo ilisababisha pia msiwe na Mungu duniani. Kwa lugha nyingine, Mungu asiweze kujishughulisha katika maisha yenu ya kila siku katika damu na nyama. Sasa 13 anasema hivi, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Anasema kwa sababu kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Ngoja tuangalie kwanza hayo mambo hapo. Kwa hiyo mstari wa 13 anasema, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa lugha nyingine anasema kwa kuwa sasa Kristo amekuja, kwa kuwa Yesu Kristo amekuja kwa damu yake, damu yake imesababisha ninyi mliokuwa mbali na Mungu sasa mmekuwa karibu na Mungu. Alafu mstari wa 14 anasema kwa sababu yeye, yani yeye nani? Yesu Kristo ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anasema Kristo ndiye amani yetu. Amfanya nini? Anasema kulikuwa kuna ukuta.
Umetutenga, yani umetenga watu wa mataifa na umetenga Waisraeli. Na kwa maana hiyo sasa, kwa sababu ya ukuta huo ilikuwa imeweka kama uadui. Na anasema naye akisha kuondoa ule uadui, umeona ile mstari wa 15, naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. 16 anasema akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Sasa tuende taratibu. Kwa hiyo anachosema Mtume Paulo ni hichi, kwamba kutolewa kwa sheria, kwa torati, kwa amri 10 kulisababisha kuwe sio tu kwamba na tofauti kati ya Waisraeli na watu wasiokuwa Waisraeli, kwa maana ya watu wa mataifa, lakini pia kulisababisha uadui. Na huu uadui ulikuwa ni kati ya watu wa mataifa na taifa la Israeli. Lakini sio hivyo tu, uwepo wa sheria torati ya amri 10 pia ukasababisha kuwe na nini? Kuwe na uadui ama kuwe kuna mgawanyiko kati ya Mungu na wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mwanadamu mwenye mwili ambaye alikuwa na uwezo wa kutunza na kutimiza sheria ama torati ama amri zote 10 kwa usahihi na ukamilifu kama ambavyo Mungu anataka. Kwa hiyo anachosema ni nini sasa? Anasema Yesu Kristo ni amani yetu. Kwa nini? Kwa sababu moja, kupitia damu yake ametufanya tumekuwa karibu, ameondoa uadui, tumekuwa karibu na Mungu. Lakini mbili, kupitia kufa kwake pale msalabani amefanya amani kati yetu sisi na Mungu. Kwa hiyo amani ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kama unaye Yesu Kristo unayo amani. Una amani na Mungu na una amani na Waisraeli. Na ndicho ambacho Paulo alikuwa anajaribu kusema. Na anasema sasa kupitia Yesu Kristo na kupitia mwili wake, hao waliokuwa wawili, yani Waisraeli na watu wa mataifa, sasa hivi wameunganishwa, wamekuwa mtu mmoja mpya ndani ya Kristo. Tuko sawa? Sasa ule mstari wa 14 na 15 tena nitaurudia. Anasema hivi: kwa maana yeye nani? Kristo ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Naye akisha kuondoa ule adui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Sasa ukifuatilia kwenye taifa la Israel, wakati wamejenga lile hekalu la Solomoni, kuna baadhi ya watu wa mataifa walikuwa wamevutiwa na huyu Mungu wa Waibrania. Na kwa maana hiyo na wao walikuwa wanapenda kumwabudu huyu Mungu wa Waibrania. Lakini sheria Torati amri 10 ilikuwa hairuhusu Waisraeli kuchanganyikana na watu wasiokuwa Waisraeli katika kufanya ibada. Na kwa maana hiyo katika hekalu ule ukuta wa nje, kwa kulijengwa ukuta wa kuwatenganisha, kutenganisha. Mfano mzuri labda ningeweza kukupa leo hii ni kama kwenye, okay, nakumbuka zamani, sijui kama sasa hivi, lakini zamani nikiwa mdogo, wakati nakuwa kwenye kanisa la Lutheran, wanawake na wanaume walikuwa hawachanganyiki. Kulikuwa kuna upande mmoja wa wanawake na upande mwingine wa wanaume. Kwa hiyo mkiingia kanisani, maana yake ni kwamba wale wa jinsia ya kike wanaenda upande wao na jinsia ya kiume wanakuwa upande wao, pamoja na kwamba mnakuwa mko kwenye ukumbi mmoja. Lakini ukienda kwa majirani zetu na rafiki zetu Waislamu, wanawake wakati wa kuabudu wanawake wana sehemu yao na wanaume wana sehemu yao. Sasa kipindi kile na sio kwenye ukumbi mmoja, ni sehemu mbili tofauti kabisa. Na kipindi kile cha Waisraeli ilikuwa ni kwamba watu wa mataifa wanaotaka kuabudu pamoja nao, maana yake ni kwamba kulikuwa kuna ukuta umewatenganisha, kwa hiyo hawachanganyiki. Na ndicho ambacho Paulo anazungumzia hapa. Anasema kwamba huo ukuta ambao ulikuwa umewatenga Waisraeli na watu wa mataifa, na uwepo huo ukuta ulisababisha hizi pande mbili wawe ni maadui, huo ukuta umebomolewa. Kwa hiyo kulikuwepo na ukuta kabisa. Lakini pia anasema uwepo wa sheria Torati ya amri 10 nao pia ilitengenezwa ukuta. Na ndio maana ukisoma kwenye Wakolosai, tena Wakolosai mara moja, Wakolosai 2, na ndio maana sasa kuondolewa kwa hiyo sheria ama amri 10 kumesababisha sio tu amani kati ya Mwisraeli na watu wa mataifa, lakini pia kati ya binadamu wote pamoja na amani na Mungu. Kwa hiyo ukienda kwenye Wakolosai 2, nitaanza mstari wa 13.
Anasema na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Kwa hiyo anasema hati ya mashtaka ilisababisha uadui kwetu. Uadui kati ya nani? Uadui kati ya sisi na Mungu, lakini pia uadui kati ya mtu wa mataifa na Muisraeli. Anasema hiyo hati ya mashtaka nini? Ndo amri 10. Kwa hiyo anasema akaiondoa. Angalia mstari wa 13, anasema na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu. Kwa hiyo kutokutahiriwa hapa anazungumzia kwamba mlikuwa sio sehemu ya maagano ambayo Israeli wameyapata. Anasema na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja na, yani pamoja na Kristo, akiisha kutusamehe makosa yote. Sasa ukisoma kwenye Biblia nadhani ya Habari Njema anasema hivi. Biblia ya Habari Njema anasema hata nani neno anasema hivi, mlipokuwa wafu katika dhambi zenu na kutokutahiriwa katika asili yenu ya dhambi, Mungu aliwafanya muwe hai pamoja na Kristo, alitusamehe dhambi zetu zote. Biblia ya Habari Njema anasema wakati mmoja nanyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kwa sababu nyinyi mlikuwa watu wa mataifa mengine, lakini Mungu amewapa nyinyi uhai pamoja na Kristo. Mungu ametusamehe dhambi zetu zote. Sasa akisema Mungu amesamehe dhambi zetu zote, kuna mambo mawili hapa. Kuna jambo la kwanza, ama kuna namna mbili ya kuangalia hili jambo. Akisema amesamehe dhambi zetu zote, maana yake pia ungeweza kuzungumzia kila aina ya dhambi ambayo mwanadamu amefanya. Hiyo ni namna moja ya kuangalia. Kwa lugha nyingine, kama ulikuwa ni mwongo, dhambi ya kwanza; ulikuwa ni mbea, dhambi ya pili; ulikuwa ni mwizi, dhambi ya tatu, ulikuwa mshirikina, dhambi zote hizo zimesamehewa. Lakini pia kuna namna nyingine ya kuangalia kwamba, na nikizungumzia zote zimesamehewa, maana yake ni pamoja na zile ulizorudia. Lakini kuna namna ya pili ya kuangalia kwamba tunaangalia akisema dhambi zote, maana yake anazungumzia zote kwa maana ya muda, kwamba wakati uliopita, wakati uliopo na wakati unaokuja. Kwa hiyo anaposema tumesamehewa dhambi zote, sio tu kwamba anazungumzia aina zote za dhambi, lakini pia anazungumzia dhambi za wakati wote, kwa maana ya kwamba wakati uliopita, wakati uliopo na wakati unaokuja. Kwa nini? Kwa sababu kama unakumbuka ukisoma kwenye Warumi nini? Warumi 3:20 anasema kwamba kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria, na Warumi 5:13 inasema kwamba pasipo sheria hakuna nini kuhesabiwa dhambi. Kwa hiyo ina maana anavyoondoa hii hati ya mashtaka, maana yake ni kwamba sio tu kwamba tumesamehewa dhambi zote za aina zote na tulizozifanya wakati wote, maana yake wakati uliopita, wakati uliopo na hata wakati unaokuja, lakini pia hati iliyokuwa ikitumika kutushtaki nayo imeondolewa. Na kama hati iliyokuwa ikitumika kutushtaki imeondolewa, maana yake hati ya mashtaka hamna. Kama hati ya mashtaka hamna, then hamna mashtaka. Na kama mashtaka hamna, then maana yake ni kwamba hakuna kuvunja sheria. Kwa nini? Kwa sababu kuvunja sheria kunakuja kwa sababu ya uwepo wa sheria. Naye ameiondoa hiyo sheria, hiyo hati ya mashtaka ameipigilia nani pale msalabani, ameiondoa isiwepo tena. Okay. Kwa hiyo ngoja niseme mstari wa 13 na 12 tena. Anasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya dhambi zenu ama makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote ama dhambi zote. 14, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Ngoja tusikie neno anasemaje mstari wa 14. Neno anasema hivi, anasema akiisha kuifuta ile hati yenye mashtaka yaliyokuwa yanatukabili pamoja na maagizo yake, aliondoa isiwepo tena, akiigongomea kwenye msalaba wake.
Biblia Habari Njema anasema alifutilia mbali ile hati ya deni iliyokuwa inatukabili na masharti yake na kuifuta kabisa kwa kuipigilia msalabani. Sasa nirudi kwenye neno kidogo, angalia kitu hichi hapa. Anasema akiisha kuifuta ile hati yenye mashtaka yaliyokuwa yanatukabili pamoja na maagizo yake. Sasa sijui kama umekuwa ni msikilizaji wa taarifa habari, lakini kama kuna kesi mahakamani za mtu yeyote yule, sijui kama umewahi kusikia kwa mfano wanasema kwamba mwendesha mashtaka ama mkurugenzi wa mashtaka hana nia ya kuendelea na kesi tena, DPP. Kwa hiyo naona mtu alikuwa na kesi iko mahakamani, inawezekana hata imeshaanza kuzungumzwa na ushahidi umeshaanza kutolewa, alafu mkurugenzi wa mashtaka ya jinai, mwendesha mashtaka ya jinai anasema kwamba sina nia ya kuendelea. Kwa hiyo maana yake nini? Kinachofanyika ni kwamba anawasilisha mahakamani hati ya kuondoa mashtaka mahakamani. Kwa hiyo akiondoa mashtaka maana yake nini? Maana yake ni kwamba ameondoa ile hati ya mashtaka. Hati ya mashtaka ikiondolewa mahakamani, maana yake ni kwamba huyo muhusika hana kesi tena ya kujibu, kwa sababu hati ya mashtaka haipo. Kwa hiyo anachokisema hapa kwamba Yesu Kristo kupitia kufa kwake msalabani aliiondoa hati ya mashtaka, hati ambayo ilikuwa ina uadui kwetu, hati ya mashtaka ambayo ilikuwa iko kinyume na sisi. Kwa kama hati ya mashtaka imeondolewa, maana yake ni kwamba mashtaka hakuna tena. Sasa Wakristo wengi sana hawajui hili. Hawalijui hili kwamba hati ya mashtaka iliyokuwa ina uadui kwetu, iliyokuwa kinyume na sisi, imeondolewa isiwepo tena. Na Wakristo wengi hawajui. Wakristo bado wanadhani wanashtakiwa. Sasa tukifika hapo wengi wanasema kwamba lakini Biblia inasema Ibilisi mshtaki wetu. Najua, lakini shida ni kwamba Ibilisi alikuwa ni mshtaki zamani. Sasa hivi hawezi kushtaki. Kwa nini? Kwa sababu hati ya mashtaka hamna. Huwezi ukaenda mahakamani ukashtaki bila kuwa na hati ya mashtaka. Kwa nini? Kwa sababu hati ya mashtaka Bwana Yesu ameiondoa kupitia kifo chake pale msalabani na haipo tena. Na kama hati ya mashtaka ambayo ni Torati, sheria, amri 10 haipo tena, maana yake ni kwamba haiwezi kusimama kinyume na wewe. Sijui kama unanielewa kitu ninachokizungumza. Okay. Kwa hiyo turudi kwenye Waefeso. Tulikuwa tuko mlango wa pili pale, na tulikuwa tumesoma mstari wa 13 wa 14. Kwa hiyo nitaanza wa 14 tena. Kwa maana yeye, nani? Kristo, ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akisha kuondoa ule uadui. Kwa hiyo tunafahamu anazungumzia nini? Sheria, Torati, amri 10. Kwa mwili wake ndio sheria ya amri. Umeona, ndio sheria za amri. Ngoja nisome kwenye nani tunaona anasemaje Biblia ya neno. Anasema kwa kuibatilisha ile sheria pamoja na amri zake. Umesikia hiyo? Kwa kuibatilisha ile sheria pamoja na amri zake na maagizo yake, alipoutoa mwili wake, ili apate kufanya ndani yake mtu mmoja mpya badala ya hao wawili, hivyo akifanya amani. Biblia ya Habari Njema anasema hivi, aliiondoa ile sheria pamoja na amri zake na kanuni zake, ili kutokana na jamii hizo mbili aumbe jamii moja mpya katika umoja naye, na hivyo kuleta amani. TKU anasemaje? TKU anasema hivi, anasema Kristo alisitisha sheria pamoja na kanuni na amri zake nyingi. Kusudi lake lilikuwa ni kuyafanya makundi mawili yawe wanadamu wamoja waliounganishwa naye. Kwa kufanya hivi alikuwa analeta amani. Kwa hiyo unaona anasema kwamba sheria na amri zake na kanuni zake zimeondolewa. Na kwa maana hiyo sasa hivi amefanya mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, na kwa maana hiyo kuwa na amani. 16 anasema akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Kwa hiyo anasema kupitia kazi ya msalaba, uadui uliokuwepo kati ya Mungu na mwanadamu, uadui umeondoka. Sasa kumbuka kupitia msalaba sio tu kwamba uadui umeondolewaje, kwa kuondoa hati ya mashtaka, kwa kuondoa sheria, Torati, amri 10 iliyokuwa imesimama kinyume na sisi. Lakini angalia kitu hichi. Twende mara moja kwenye nini? Wakorinto wa pili. Alafu nitasoma mstari Kumbuka anazungumzia habari ya mtu mpya mmoja ndani ya Kristo, ndo tulichoona kwamba ametengeneza mtu mpya mmoja, yani Waisraeli na watu wa mataifa wamechanganywa, wamekuwa mtu mpya mmoja ndani ya Kristo. Sasa tuende Wakorintho wa pili 5, alafu tutasoma mstari wa 17 mpaka 19. Anasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Anasema lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Kwa hiyo anasema pale msalabani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Sasa kumbuka nini kilitokea pale msalabani? Tumeona kwenye Wakolosai, tumeona kwenye Waefeso kwamba ile hati ya mashtaka iliyokuwa na uadui kwetu, zile sheria na amri zake na kanuni zake ziliondolewa zisiwepo tena kabisa. Sasa kumbuka Biblia inasema pasipo sheria hapana makosa, Warumi 4:15. Na kwa maana hiyo, kwa kuwa sasa sheria imeondoka, Torati ya amri 10 imeondoka, then anasema nini? Anasema yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao tena. Kwa nini Mungu ahesabie watu makosa yao tena? Kwa sababu hati ya mashtaka, amri na sheria zake na kanuni zimeondoka, zimegongomewa msalabani, zisiwepo tena kabisa. Kwa lugha nyingine anasema over my dead body, ameweka nyuma ya mwili wake alafu akasoma pale msalabani. Kwa hiyo haipo tena. Ndio anasema yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Kwa hiyo sasa hivi anatuagiza twende tukapatanisha watu. Watu wanasema haiwezekani. Kwa hiyo ina maana Mungu ahesabie watu makosa ya na manabii walijua kitakuja kipindi kama hichi. Twende mara moja kuonyesha kwenye Warumi mlango wa 4, anazungumzia habari ya Adamu hapa. Sio Adamu, sorry, habari ya nani, ya Abrahamu, jinsi ambavyo alihesabiwa haki pasipo matendo lakini kwa neema. Sasa mstari wa 6 anasema hivi: kama vile Daudi aunenavyo uheri wake mtu yule ambaye Mungu amhesabia kuwa na haki pasipo matendo. Heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Umesikia hiyo? Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Kwa nini? Kwa sababu kama muamini Yesu Kristo, sheria imefikia mwisho, amri 10 imefikia mwisho, zile kanuni zimefikia mwisho. Na kwa maana hiyo hakuna hati ya mashtaka tena ya kumsababisha Mungu akuhesabia dhambi. Ndio maana ni muhimu sana kumwamini Yesu Kristo. Ndio maana neno linasema Kristo ni mwisho wa sheria kwa kila aaminie. Ambao hawaamini sheria inafanya kazi pale pale, lakini wale ambao wanamwamini Yesu Kristo, sheria, Torati, amri 10 imefikia mwisho. Kwa nini? Yesu aligongomezea msalabani akaiondoa isiwepo tena kabisa, na makosa yetu na dhambi zetu zimesamehewa, zilizopita, zilizopo, zinazokuja, na aina zote dhambi ambazo unaweza kuzifikiria zote zimeondoka. Ndicho ambacho anatuambia kwenye Waefeso kwamba ujio wa Kristo ulileta amani kwa namna hiyo, kwamba amani kati ya mtu wa mataifa na Mwisraeli, lakini amani kati ya binadamu wote na Mungu. Na kwa maana tunachotakiwa sasa hivi ni kuamini katika hiyo habari njema na kuipokea na kuifurahia. Kwa hiyo Waefeso 2 mstari ule wa 16 sasa anasema akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Uadui nini? Torati, sheria, amri 10. Anasema 17, akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu. Kwa akaja akahubiri amani. Kwa baada ya kufanya kazi yote hiyo, amekuja kutuletea, kutuhubiria kuhusu amani, kwamba Mungu hana bifu na mtu yoyote, Mungu hana hasira na mtu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu hati ya mashtaka iliyokuwa imesimama kinyume na mwanadamu, hati ya mashtaka iliyokuwa imesababisha uadui kati ya binadamu na Mungu, hiyo hati ya mashtaka imeondolewa na Mungu hana bifu tena. Mungu hahesabii watu makosa tena. Kwa hiyo rudini nyumbani. Na hiyo ndio inaitwa huduma ya upatanisho, ndicho ambacho anakizungumza. Na anasema tupelekee watu sasa habari njema. Sasa bahati mbaya ni kwamba tuna Wakristo pamoja na kwamba wamezaliwa mara ya pili, wameingia humu ndani. In fact inaonekana kama vile kana kwamba uadui wao na Mungu ndio umeongezeka.
Kwamba walivyokuwa nje ya ufalme wa Mungu, walivyokuwa nje ya familia ya Mungu, walipokuwa hawana uhusiano na Mungu, in fact niseme hivi, walipokuwa adui na Mungu walikuwa wana amani ni zaidi kuliko ambavyo sasa hivi wamepatanishwa na Mungu kwa sababu ya kufundishwa vibaya. You see, ulitegemea kwamba mtu kwa kuwa amezaliwa mara ya pili amekuja katika familia ya Mungu awe ana amani awe ana furaha, lakini kuna Wakristo mamilioni kwa mamilioni hawana amani hata sekunde moja na Mungu. Muda wote wanajiona hawatoshi, muda wote wanajiona hawafai mbele za Mungu, muda wote wanaona wamekataliwa, muda wote wanaona Mungu ana hasira dhidi yao. Lakini hiyo si kweli, huo ni uongo wa Ibilisi. Geuka, amini katika habari njema. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.